4. Watu 6,250 tunahitaji miezi 5. Watu 3,125 tunahitaji miezi 6. La kwanza, tuanze kusajili wadau wa maendeleo, tena kwa hiari. Tusajili wadau wa maendeleo. Jamani, Waislamu tunataka kujenga kituo chetu cha afya, akina mama tuwakomboe na adha mbalimbali na kadhalika. Hapa kuna kikadi hiki, ndio identity. Kadi hii kama zile kadi za wachangia damu. Kadi hii inakutambulisha wewe kama mdau. Sasa ukiwa tayari, kila asubuhi tuna akaunti ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money tunazo. Kila asubuhi wewe wajibu wako moja, 350 unaitupa. Nyingine alizokupa Mungu tumia mwenyewe. Lakini dini ya Mungu ipe 350. Tukiweza kuandikisha kwa Shinyanga hii watu 3,125, tutakuwa na uwezo ndani ya miezi 6 mradi ule kukamilika.
Takbir.
Lakini mimi na imani Shinyanga hapa tutaweza kuwa na watu wengi zaidi ya hao. Lakini hao ni watu watakaochangia 350. Lakini wako ambao watasema kwa jambo hili na kwa ukweli wa jambo naoona na kwa timu hii, mie badala ya 10,000 kila mwezi mimi nitatoa 20, mimi nitatoa 50. Wamefanikiwa nchi za Malaysia, Indonesia na hata Turki. Uturuki chini ya Hizmet iliyo chini ya mwanachuoni Fatullah Kolini, walichoweza ni kimoja, kuwaunganisha mashehe na wafanyabiashara. Mashehe wanapanga, wafanyabiashara wanatoa. Maana dini hii itaendeshwa kwa mambo haya mawili: kutoa na kujitolea. Kutoa na kujitolea. Na hiyo ndio maana wayujahiduna fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim, au watujahiduna antum fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Kutoa mali ni kutoa, kutoa nafsi ni kujitolea. Umesogeza tofali, umesogeza mchanga, wewe ni fundi mwashi, umeamua kujitolea kujenga. Ni mambo mawili tu, kutoa na kujitolea, hakuna la tatu. Kwa sababu hata kuombaomba dini yetu haipendi. Kule kuombaomba dini yetu haipendi. Na ndio maana tunapowaambia Waislamu wachange, hatuwaombi, tunawakumbusha wajibu wao. Unapomwambia Muislamu achangie jambo la Uislamu, humuombi, bali unamkumbusha wajibu wake wa kutoa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwenyekiti, la kwanza ni kuandikisha. Tuanze hata kesho hapo peke yake wote, yaani hakuna hata mmoja ambaye atasema mimi wallahi wa billahi wa tallahi shilingi 350 siwezi. Hakuna. Hakuna. Sasa tuandikishe na tuweke utaratibu mzuri. Taratibu mzuri ni hizo akaunti za Tigo Pesa, M-Pesa. Mtu hana haja ya kutafuta, asubuhi tu anapiga pale. Ndani ya mwezi mmoja tutayaona. Ndivyo mambo yanavyokwenda. Serikali duniani zinaendesha mambo kwa michango yetu. Nimekwenda Ujerumani mara mbili katika ziara. Tulichojifunza Ujerumani, Ujerumani, Wakristo wa Ujerumani wamekubaliana kila mmoja anakatwa asilimia fulani kwa ajili ya kusaidia shughuli za dini yao. Imefikia wakati ile TRA ya Ujerumani ndio kolekta, anakusanya kisha anakabidhi. Na ndio maana hata wanapotoa misaada katika nchi nyingine wanalo sharti asilimia fulani liende kwenye kanisa, kwa sababu wachangiaji wake kule. Kumbe kama hali ni hiyo, shehe, wewe mfanyakazi aliyekuruzuku Mungu unangoja nini? Kujitolea ukasema, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo, mimi bwana, pamoja kujipiga piga na hali ngumu, lakini nitatoa 20 kila mwezi. Wala usimpe mwenyekiti, ima unaitia kwenye Tigo Pesa, M-Pesa, au unaipeleka kwenye akaunti basi. Na hao wadau wanaochangia kwa orodha ile, mtatakiwa sasa kila mwaka angalau mara mbili muwaite kwa ujumla wao, hata ikibidi uwanja wa mpira. Jamani, tumekusanya hiki, tumetumia hivi, kilichobaki hiki. Maana hawa ni wadau wa maendeleo. Takbir!
Allahu Akbar.
Kilichotuponza muda wote ni kupungua kwa imani, si kwamba watu hawataki kutoa. Kama wako kulaumiwa ni sisi viongozi wa dini. Tumeipunguza imani kwa kutokuwa wawazi. Na wewe ukishatoa sasa Mungu akulipa, unaulizia ulizia nini? Nimetoa kwa lengo maalum. Labda niulize, je, lile lengo nililotoa kwalo limetimia? Tumepunguza imani kwa kukosa uwazi. Watu wanatoa baada ya kuona maendeleo wanasikia kwa alhamdulillah, Sheikh kaongeza. Kaongeza kwa pesa zake. Jambo letu haliendi na Sheikh kaongeza. Mahesabu ya haraka tayari fedha zetu zimesaidia kuongeza. Tukiwa wawazi tutafanikiwa. Lakini tukiwa na mipango kama hii, maana hii ni mipango. Na nakumbuka maneno ya mtu mmoja aliyesema, kuna sigha mbili. Sigha ya kwanza sema, if you fail to plan, you are planning to fail. Na nyingine nasema, if you fail to plan, you plan to fail. Kama wewe umeshindwa kupanga, maana yake umepanga kushindwa. Huwezi kunyanyuka. Huna mpango, umeshindwa kupanga. Kama umeshindwa kupanga, maana yake wewe umepanga kushindwa. Ni lazima ushindwe. Alhamdulillah, tunao wataalamu, tunalo andiko, tunataka kituo cha afya milioni 800, milioni 800, watu 100,000 wanatengeneza bilioni. Na mkifanya hivyo, mnaweza pia mkaanzisha group la WhatsApp la wapenzi wa maendeleo ya Waislamu Shinyanga popote walipo, wawe Uingereza, Dar es Salaam, wapi, tutachangia provided kwamba tunaona mambo yanakwenda. Sasa nisiseme sana, lakini niseme kwamba niungane na uongozi wa BAKWATA mkoa kwa yale waliowapa miongoni mwa majukumu.